Sisi tulikuwa kwenye mazoezi ya kawaida ya kuweka utayari wa mwili wetu kama jeshi la polisi. Ziko taarifa za watu ambao wanadai wanataka kuandamana eti kwa sababu hawakuridhika na matokeo ya uchaguzi mkuu. Tunasema maandamano hayo kama yatakuwepo ni haramu, hayakubaliki na hayapo kisheria. Kura zimepigwa, wananchi wamepitisha wale mchagua kwa ridhaa yao wenyewe, na kila mtu alikuwa anaona, aliyekuwa na macho alikuwa anaona kilichofanyika ni nini. Aliyechaguliwa akapita, ambaye hakuridhika, ziko taratibu nyingine za kupata haki yake. Kwa hiyo kitu kinachoitwa maandamano haramu hatukitaki barabarani. Mtu akiingia barabarani, maana yake anatafuta kuchokoza jeshi la polisi. Maandamano hayo ni haramu na amepigwa marufuku. Afande Inspector General Afande Simon Nyakoro Sirro kishaeleza kwamba maandamano hayo ni haramu na hayakubaliki. Kwa hiyo atakayeingia barabarani atakutana na moto wa polisi. Tumesema kipigo chake kitakuwa cha mbwa koko. Wale wamepigwa kwa kipigo cha kupitia sanduku la kura cha mbwa kachoka, sisi tutawapiga kipigo cha mbwa koko. Kwa hiyo tunasema wananchi wa Dodoma waendelee na shughuli zao kawaida kama kawaida. Sisi jeshi la polisi tuko kwa ajili yao. Milioni 60 ya Watanzania na wakazi walioko pamoja Dodoma, makao makuu ya nchi, hawezi kukosa kufanya shughuli zao kwa sababu ya watu wawili wachache ambao wanafikiria kufanya mambo ya hovyo ambayo hayako kwenye kisheria. Nchi ya Watanzania lazima ilindwe na jeshi la polisi. Jeshi la polisi limeelekezwa kufanya kazi yake chini ya kifungu cha 5 cha sura 322 cha sheria ya polisi na polisi wasaidizi. Katika kifungu hicho kimeeleza kwamba kazi yake ni kupeleleza, kukamata, kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, kulinda sheria na amri zinazotolewa na nchi au na serikali au na vyombo vya sheria. Lakini pamoja na hayo tutabeba bunduki. Ndio kifungu kinavyoeleza hivyo. Kwa hiyo tunachosema Watanzania watalindwa kwa gharama yoyote, kwamba wafanye kazi kwa uhuru na haki, watembee kifua kiko mbele, kwamba jeshi lao la polisi yuko hapo kwa ajili ya kuwalinda. Kwa hiyo Watanzania tuwatoe wasiwasi, na nyinyi waandishi wa habari ni mmoja katika wahanga, mtoe peleke taarifa hizi, wananchi waendelee na kazi zao. Sisi tuko kazini kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanakuwa salama. Kama mnavyoona tukitoka hapa tunakwenda kazini. Hapa tuna nguvu ya kutosha, na wewe mwenyewe unaona tuna vikundi vya polisi jamii ambavyo tumetrain, unaviona pale. Nimekuja kwenye ulinzi hapa. Tuna wilaya zetu, kuna majirani zetu tutakuwepo. Wewe utaona siku hiyo, siku moja kabla, siku mbili kabla, sisi tuko kazini muda wote. Kwa hiyo wasio na wasiwasi wananchi wa Dodoma kwamba ugeni wa uapisho utakao kuja tutahakikisha kwamba wanalindwa na hakuna hata mmoja atakayepata adhara hata mmoja. Kwa hiyo wananchi waendelee na shughuli zao za kawaida. Tuwatake wenye nyumba za kulala wageni watusaidie kukaa pamoja kwa shamba wageni wetu, wanawapokea, wanalinda mizigo yao, wanalinda heshima zao na maisha yao. Sisi jeshi la polisi tutakuwa tuko pamoja kuhakikisha kwamba kila kitu kinachokuja hapa wageni wetu waje waondoke salama. Wao ni kupokea uchumi, pesa kutoka kwa wananchi hao wanaokuja kulala kwenye nyumba zao na kutoa chakula, huduma ya chakula na maeneo mengine. Kwa hiyo watu wa hoteli, watu wa nyumba za kulala wageni, wenye magari ya kusafirisha waungane na jeshi la polisi kupokea wageni, kwamba wapokee vizuri na waweze kufanya shughuli zao bila wasiwasi na warudi kwa usalama wageni wetu.
Kamanda, pengine kuna watu ambao mnawashikilia tangu kumekucha kwa maandamano.
Sisi tunasema sisi tuko hapa, wao wametangaza leo, sisi tunakuja tu tunakutana nao barabarani. Kama wapo tutakutana nao barabarani. Sisi tunawasubiri, mnatuona hapa tulivyo, tuko full masinono. Atakayeingia barabarani tutakutana naye.